Kuunga mkono kauli mbiu ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassani ya kazi iendelee, kampuni ya Puma Energy Tanzania Limited imetangaza kuanza kutoa huduma zake kwa saa 24 vituo vyake vyote vya mafuta nchini, lengo likiwa ni kuwafikia wateja kwa kasi bila kubaki nyuma. Akizungumza na waandishi wa habari, meneja mauzo rejareja wa kampuni hiyo Venessy Chilambo amesema awali baadhi ya vituo vya mafuta vilikuwa vikifanya kazi kwa saa 12 na vingine saa 15, lakini kwa sasa wameboresha huduma zao, hivyo vituo vyake vyote vitafanya kazi kwa saa 24 kwa juma.
Kwetu kazi inaendelea. Huduma zetu zinapatikana 24 hours kwenye vituo vyote, yaani inamaanisha huduma zetu zinapatikana masaa 24 vituo vyote vya Puma Energy Tanzania Limited. Kabla ya hapo tulikuwa tuna vituo ambavyo vilikuwa vinaoperate masaa 12, kuna vituo ambavyo vilikuwa vinaoperate masaa 15, lakini kwa kasi tunaoenda nayo sasa hivi tukaonelea ni vizuri tukifungua vituo vyetu vyote kwa masaa 24 Tanzania nzima. Kampuni ya Puma Energy Tanzania ambayo ni kampuni namba moja katika uuzaji wa mafuta bora yenye yanayozingatia viwango vya kimataifa, tumekuja na muonekano mpya. Muonekano huu mpya ni katika kukidhi mahitaji na kuendelea kujitofautisha na kutoa huduma bora kwa wateja wetu. Tumekuja na muonekano mpya kama mnavyoona. Pia tumepanua wigo wa huduma zetu katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mafuta yetu kama nilivyosema yanazingatia ubora wa kimataifa. Vinasaba ni kitu kikubwa sana ambacho tunaangalia kwa sababu sisi tunapenda kuhakikisha wateja wetu wanapata mafuta yenye quality, na katika kutoa quality ni lazima tuhakikishe kwamba mafuta yote yanayokwenda kule nje, mafuta yote ambayo yanapita kwa wateja yako katika kiwango kinachozingatiwa, kiwango kilichothibitishwa na muhakiki wa serikali pamoja na hiyo vinasaba ambayo inathibitishwa na wakaguzi wa serikali pamoja na TBS. Viko vituo vingi sana kwenye mikoa ambayo nimesema. Nimesema huduma zetu kwa sasa hivi zitakuwa zinapatikana katika mkoa wa Bukoba. Tumepanua huduma zetu katika mkoa wa Dodoma ambapo tumeongeza namba ya vituo ambayo iko pale. Dar es Salaam tunapatikana maeneo mengi sana, lakini sasa hivi tumekwenda kuwafikia hata wale ambao walikuwa hawana vituo karibu nao kama Kigamboni tumefungua vituo vipya, maeneo ya Kijichi tumefungua kituo kipya, tupo Dodoma maeneo mbalimbali, tupo Tanga, Segera tumefungua kituo kipya pamoja na Mbeya kule pia tumefungua kituo kipya. Na sio hapo tu, hatuishii hapo tu. Tunataka kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na huduma yetu karibu na yeye. Kwa hiyo tunaendelea kufungua vituo katika maeneo mbalimbali ya Tanzania. Tageti yetu ni kuongeza, tunafikiria kuongeza at least vituo 20 itakapofikia mwisho wa mwaka huu wa 2021.